Eh?
Mara nyingi unaona wafanya hivyo.
Sasa kama kweli kuna usawa kwenye hii ligi, kwa nini kila kitu kisiwe flat? Mbona hawajawahi hata siku moja kuita press conference au wazee au vijana wakasema tunaipambania sasa ligi yetu iwe na usawa? Mbona hawakuwahi kufanya hivyo? Kwenye kitu ambacho wao kinawaumiza, sisi tuseme kinawaumiza, akiwa hata kuwaumiza akiwaumiza, kinawaumiza ni wapeleke timu tarehe ngapi, wapeleke timu wakacheze.
Wakacheza.
Waishazoea issue za busara hizi. Wala wasitaki kusema sio eti sisi yule issue za busara. Simba na Yanga ndo zimekuwa sehemu ya maisha yao.
Na Kabwe na
Hii wanatafuta theme pass, hii wanatafuta huruma tu kwa Watanzania. Na kwa sababu unajua mashabiki wa mpira wa Tanzania hawajui mpira wengi. Na wengi huwa ni bendera fata upepo. Sio bila vizuri eh?
ya hicho
Yani huwa si wanazipenda sana Simba na Yanga. Kwa hiyo wakiambiwa kuhusiana na Simba yao hao.
umo umo.
Na wakiambiwa kuhusiana na Yanga yao hao, yani hawachuji ili iko hivi, hawachuji. Bila vizuri. Na sisi ambao tunauga tunasema ukweli, wapo radhi hata kututukana kisa tu siasa za kipuuzi ambazo zinaendelea kwenye timu zao. Mimi watanitukana, watasema, watafanya kila kitu, ila nitasema.
Na wazee wamesema kuwa kama Rais Karia asipoomba radhi watangaza vita na TFF.
So wewe unaona hiyo ni akili? Hebu tuongee ukweli. Wewe unaona hiyo ni akili kweli? Eti asipoomba radhi, aombe radhi kwa kipi sasa? Anachoambia ni kweli. Yaani Karia anajua kabisa kwamba TFF bodi ya ligi inazibeba sana hizi Simba na Yanga. Sana. Simba vizuri. Kwa vitu vingi sana ishavibeba. Sasa akiona hizi harakati wanazozifanya Yanga za kinafiki, anaona mbona hawa wanafanya mambo ya kitoto hawa? Hawa mbona kuna vitu vingi sisi tunashirikiana vya hovyo, mbona hawatoki kufanya nini? Kuvisema. Kwa nini hili? Alafu wanataka sijui bodi ya ligi, kwa hiyo wanataka kutengenezea sisi ubaya mbele ya watu, wakati wao pia ni moja kati ya washirika wetu kwenye huo ubaya. Wewe unafikiri kwa nini Karia asikasirike?
Inavyoonekana yale yalifika hapa.
Yalifika hapo kwa sababu anaona hao mbona wanatutengenezea sinema za ajabu, mambo ya kitoto kitoto, wakati hawa kwenye bodi ya ligi sijui nandi TFF tunawabeba sana hawa. Yaani tunawalea mno.
Na hii kuigomea timu ya taifa imekaaje Kabwe?
Nani?
Maanake wazee wamesema na timu ya taifa wataigomea.
Sasa au sio mashabiki wa mpira au wagomea, unaweza kugomea timu ya taifa rafiki yangu? Au sio mashabiki wa mpira au ni mashabiki wa Yanga?
Labda wasipeleke wachezaji.
Au ni mashabiki ambao wanaipenda timu ya Yanga? Watajijua wenyewe. Sisi na taifa letu tunalipenda taifa letu, sisi tuko na taifa letu. Ndio timu ya ukweli. Yaani ukiongelea timu ya ukweli nchi hii ni timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Sasa nisiposhabikia timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, nitashabikia timu gani? Kwa hiyo ukiona mtu amegomea, mwache agomee, atajua mwenyewe na maisha yake. Ya nini? Sisi hatuhitaji tukubembeleze wewe kwa uzalendo wako wewe. Yaani wewe unapaswa kuwa mzalendo tu kwa nchi yako. Yaani sio eti kwa sababu Karia eti mnashirikiana huku na bodi ya ligi kupindua pindua baadhi ya vitu, alafu eti kwa sababu umenyimwa huku eti ukatuletea hasira kwenye timu yetu ya taifa. Ha, sisi tutakusupport kwa lipi? Na kuacha na upuuzi wako.
Mimi kwenye kauli labda nimeielewa vibaya. Gomea timu ya taifa kana kama kuna baadhi ya nyota ambao wanacheza timu ya taifa wako Young Africans hawatopata nafasi labda
Kwamba ni ngumu kaka, kwa lipi? Yaani nao hao nyota ambao watakaogomea kucheza timu ya taifa kisa upuuzi unaendelea. I say hao nafikiri serikali inapaswa hata kuwafunga, yani kuwafunga kabisa na kuwafutia kabisa uraia wa nchi hii.
wa Tanzania.
Futa kabisa uraia wa nchi hii. Hafai kuwa wazalendo wa nchi hii. Wafuta uraia. Simuela vizuri? Kwa sababu ni upuuzi. Yani mambo ya kijinga mtuletee kwenye nchi. Yani mambo ya kijinga mtuletee kwenye nchi, na hakuna mchezaji ambaye ana akili za namna hiyo. Hakuna. Hakuna. Yani hakuna Mtanzania au mchezaji ana akili za kipuuzi kama hizo. Eti ache kucheza timu ya taifa kisa tu mambo ya ajabu ajabu ambayo yanaendelea. Haiwezekani. Mimi nakuhakikishia. Wachezaji ni smart sana, wanajitambua na wanajielewa. Umeona? Na hata hawa viongozi wanajua kabisa hicho wanachokifanya. Kwa mfano hawa Yanga wanataka wawatengenezee pressure bodi ya ligi ili wajiuzuru. Wakishajiuzuru, umeelewa vizuri?
Ndio malengo yako, malengo yao.
Ndio malengo yao. Wakishajiuzuru ionekane kwamba bodi ya ligi ilifanya nini? Ilifanya makosa. Sasa kwa sababu ilifanya makosa, hata wakipeleka kesi yao CAS inakuwa ni rahisi kufanya nini? Kusikilizwa.
Kesi iko kasi, wazee jana wamethibitisha.
Hamna wewe, hamna kesi CAS wewe.
Hawajapeleka.
Hamna kesi.
Kwa zile propaganda za wazee.
Ile propaganda tunataka nandi bodi ya ligi ijiuzuru, ikishajiuzuru itoe uhalali sasa wao kwenda kuziomba hizo alama tatu. Na bodi ya ligi ishaona hawa Hawa wana matatizo kweli. Yaani wewe kama viongozi wana akili kweli timamu, mnaweza vipi kuwaruhusu eti mashabiki wale wakaje eti pale makao makuu wanaanza kuiba hatuitaki bodi ya ligi, unaweza kuleta pale ili weje? Yaani ndio nini? Yaani ndio mambo hayo ya kitoto, ili weje?
Au kwenye zile speech, kuna speech za viongozi waliambiwa wakaseme hivi.
Ndio hicho. Yaani unaona kabisa huu ni mpango mkakati umeandaliwa. Sio bora vizuri. Ni mpango mkakati umeandaliwa na viongozi kuitia pressure hii bodi ya ligi ili ifanye maamuzi ambayo ndio hizo siasa, hizo ndio propaganda ambazo kiuhalisia kwenye mpira wetu hazipaswi kupewa airtime hata kidogo. Ndio maana mimi kiukweli watanichukia, nitaongea sana kuhusiana na hili swala. Yanga wanapaswa kubadilika. Huu ni upuuzi ambao wanaufanya. Trust me, nakwambia ukweli. Yaani ni propaganda za ajabu ambazo kiuhalisia tukiziendekeza kwenye mpira wetu, mpira wetu hauwezi kufanikiwa hata kidogo. Yaani wewe ni mwizi. Yaani Yanga, bodi ya ligi na Simba ni wezi. Wanaziibia sana hizi timu zenye level ya kati. Alafu eti hao hao wanataka eti hao wezi wanataka mwizi mwenzake ajiuzuru. Maana yake nini? Wanamwandaa mwizi mwingine kuja kuchukua nafasi, waendelee kuiba. Sasa hiyo ni akili kweli? Alafu sisi tukae eti tuna support eti ni kweli. Yaani Yanga wanachokipigania ni sahihi, na kuna baadhi ya media nimeona zinatumika kweli na baadhi ya wachambuzi.
Ndugu yako umemsikia? Ndugu yako.
Nani?
Si ndugu yako ndugu yako.
Nani? Sina kwambia, yani kuna baadhi ya wachambuzi na baadhi ya media zinagaa eti yo ni kweli. Lini mmepambania kuhusiana na jinsi ambavyo Yanga na Simba wanapendelewa kwenye hii ligi? Lini washawahi kuita press conference wakakaa wakazungumza wakasema bana sisi tunapendelewa, sisi tunabebwa? Walishawahi kusema hicho kitu? Walishawahi kuita press conference wakasema hivyo? Kama kweli walikuwa wanataka ligi yetu sisi iwe bora na iwe na haki, walipaswa kuita press conference, walipaswa kupambania ligi yetu iwe na usawa kwa timu zote. Tangu lini Yanga walishawahi kuita press conference wakasema hivi? Ila ikitokea kitu chao ambacho wamekipanga kijaenda sawa, ndio wanaita, afu wanataka kuaminisha Watanzania wote kwamba bodi ya ligi ni mbovu kwa sababu wao kuna kitu hawajakifanikisha. Nonsense.
Nasi.
Tumalize hapo.
Shukrani.
Nashukuru sana.